Okay, ni Jumapili fulani tulivu kwelikweli, Jumapili ya mwisho wa mwezi wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna hii habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu wakubwa wawili katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Yaani hapa nataka kumzungumzia Aslay Isaka katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na pia vile vile namzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide, na huu si mwingine bali ni Rajab Bukahali ama Harmonize ama Konde Boy kama watu wengine wanavyomwita katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana msito kaka msito mjomba, mwambie El Chapo yuko on air kuletea habari hii ya moto kweli kuhusu mtu mzima Konde Boy na mtu mzima Aslay Isaka, mtaalamu wa kuimba nyimbo za mapenzi na nyimbo za kulialia kwelikweli katika muziki huu wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana katika mitandao ya kijamii ni hili jambo ambalo mtu mzima Harmonize aliweza kuongea wiki tatu kama nyuma, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba atachia kila ngoma katika kila mwezi katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize aliongea hivyo, na pia tunawazi kabisa kwamba usemi wake huwa anafanyia kazi, na tunawazi kabisa kwamba katika mwezi huu wa kwanza ameshaachia ngoma mbili za kwake, ambazo ya kwanza ni Serious Love, ya pili ni hii Mwaka Wangu, katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Hivyo ukiangalia kwa makini unagundua kwamba mtu mzima Konde Boy ndani ya mwezi huu wa kwanza kuna ngoma mbili ambazo amezitoa wewe mwenyewe, na pia vile vile kuna ngoma mbili ambazo ameshirikishwa katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka 2022. Kuna ngoma ile ya Cheedy na pia vile vile kuna ngoma hii ya Otile Brown ya My Woman kutoka pale nchini Kenya. Bwana, hii ni jambo la moto kwelikweli, linaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anafuatisha usemi wake kwamba kila mwaka, kila mwezi huu katika mwaka 2022 ataweza kuachia ngoma katika kila mwezi katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna miezi 12 katika mwaka mmoja. Hivi basi katika mwaka huu wa 2022 ataweza kuachia ngoma 12 ama zaidi ya 12 katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Ukiangalia katika mwezi huu wa kwanza ameachia ngoma mbili ambazo za kwake peke yake na ngoma mbili ambazo ameshirikishwa na wasanii tofauti tofauti katika nchi hii ya Tanzania na nchi ile ya Kenya. Tunafahamu kwamba haya yamekuja vizuri kweli kweli, na pia tunawaza kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ama Harmonize anafanya vitu vya kitofauti kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kwamba anachia ngoma mara kwa mara, ni back to back katika muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Sasa jambo hilo limekuwa limeibua mada tofauti tofauti katika wapenzi wafuatiliaji wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania na katika bara zima hili la Afrika. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisupport kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Harmonize kwamba kila mwezi aweze kuachia ngoma katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, lakini pia kuna watu wengine wamekuwa wakipinga kwamba jambo hili ambalo sio zuri ambalo mtu mzima Harmonize amekuwa akifanya kila mwezi kwamba kuachia ngoma katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nitakutadavulia vizuri na nitakuelezea vizuri na nitakutolea mfano mmoja wa hai kabisa ambao watu wengi wamekuwa wakituzungumzia mfano huu, kuona wazi kabisa kwamba msanii huyu amepotea baada ya kufanya kile ambacho amekifanya katika game hili la muziki wa Bongo Flava na vinajaribu kufanywa na mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Nikukumbushe kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiishi kweli kweli katika miaka hii ya nyuma, nazungumzia miaka ile wa 2022 kurudi mwaka 2020 kurudi nyuma, basi ni huyu hapa namzungumzia hapa Aslay Isaka, yule mtoto wa Kambo kama wanavyojiita mwenyewe, na kama kwa wanavyomuita mtoto wa Temeke ama wa Mbagala. Tunafahamu kwamba mtoto huyu ama Aslay huyu amekuwa akifanya ngoma mara kwa mara katika nyimbo zake, na pia tunawaza kabisa kwamba amekuwa akitoa ngoma mfululizo ama back to back katika muziki huu wa Bongo Flava. Amekuwa akitoa nyimbo nyingi kweli kweli katika mwezi mmoja, na jambo hili limekuwa likimfanya mpaka yeye ameweza kupotea katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na kuonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wamempotezea baada ya kumchoka kwa kuwa anatoa nyimbo kila siku na kila muda na kila wakati katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa kuna mtu anaitwa Suna Update, na yeye ameweza kutoa ujumbe wake kuhusu jambo hili ambalo limefanywa na mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika mwaka mpya kabisa wa 2022, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba jambo hilo Suna limemgusa kweli kweli na kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy ama Harmonize ataweza kupotea katika game hili la muziki wa Bongo Flava pindi tu anapofanya jambo ambalo analifanya katika muziki huu wa Bongo Flava, kwamba kila mwezi ataweza kuachia ngoma katika mwezi mmoja katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa ukipita katika page ile ya Suna utagundua kwamba Ametoa maandishi mengi kwelikweli, ameandika ujumbe mzito kwelikweli, na ujumbe huu ukionyesha wazi kabisa kwamba anasema ama anaonyesha wazi kuchukizwa na kitendo ambacho anakifanya mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba atazidi kupotea katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika siku ya leo ili mradi uweze kuona na kudadavua vizuri, ili mradi uweze kuchangamua wewe mwenyewe na uweze kuona kwamba je, ni sahihi kwa kitu ambacho anakifanya mtu mzima Konde Boy ama Harmonize katika game hili la muziki wa Bongo Flava ama kipo sahihi. Tutaenda kusoma hote hapa mwanzo hadi mwisho ili tuweze kujua ni nini ambacho amekilenga mtu huyu mzima Stunna Update. Ameweza kuandika hivi: nimeshangaa sana kusoma caption ya Amo, eti kila mwezi atakuwa anaachia ngoma. Yaani jamaa kakaa chini kaita washauri wake ama kakurupuka. Hivi ushaiona wapi msanii kila mwezi anaachia ngoma? Yaani mwaka mzima ngoma 12 na bado hajashirikishwa hapo. Bwana, ujumbe huu ni mrefu kweli kweli, ila nimejaribu kufupisha na nimejaribu kuchukua zile key point ambazo baada kuandika mtu mzima Stunna Update, ikionyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kuoji na anajaribu kushangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anaweza kuachia ngoma 12 katika mwaka mzima huu wa 2022, na hapo bado hajashirikishwa katika ngoma hizo za wasanii tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yaani hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anafuata upepo wa mtu mzima ASLAY na ataweza kupotea katika game hili la muziki wa Bongo Flava kama atafanya hiki ambacho anakifanya na kama atafuata kile ushauri ambao amekuwa nao katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 kwamba kila mwezi ataweza kuachia ngoma moja katika kila mwezi katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, mambo ni moto kweli, na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy washauri wake sio wamekuwa ni vipi ama wamekuwaje kuhusu swala hili ambalo amekuwa akifikiria na amekuwa akitoa maamuzi kwamba kila mwezi atachia ngoma moja katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Nikukumbushe tu kwamba kwa sasa hivi ASLAY asikiki katika game la muziki wa Bongo Flava, lakini bado yuko katika industry hii ya muziki, lakini tunafahamu kwamba amekuwa amepotea kimya kabisa katika game hili la muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu kwamba yuko kimya ama yuko low key katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa ASLAY amekuwa na tabia ya kufanya ngoma mara kwa mara na kuachia ngoma mara kwa mara katika mitandao ya kijamii, na hivyo watu wengi wamekuwa wakimzoea na wamekuwa wakichoka kusikiliza kazi zake kwa sababu amekuwa akitoa ngoma kila siku na kila muda, yani kila pia tu anaposhiba basi anaachia ngoma, na kila tu anapoweza kuumizwa na mpenzi wake anza kuachia ngoma katika mitandao ya kijamii, na watu wamekuwa wakisikiliza mara kwa mara ngoma za ASLAY mpaka kumchoka katika muziki huu wa Bongo Flava. Na pia tunawazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anapita mule mule kwa mtu mzima ASLAY ama Aslay Saka, mtaalamu wa muziki huu wa mapenzi katika game hili la muziki wa Bongo Flava, kwamba atafuata utaratibu alotumia ASLAY kipindi hicho kwamba kila mwezi ataachia ngoma moja katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Ukiwa kama mdau, kisha comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako nadhani ni sahihi kwa Harmonize kufanya kile ambacho anakifanya ama sio sahihi. Dondosha comment yako kupitia, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.